Oya oya, inakuaje inakuaje? Karibu tena kwenye YouTube channel ya EastAfricaTV. Na sasa hivi tunaruka na story ambayo inamhusisha Mwarabu Fighter. Na all you know kwamba Mwarabu Fighter yeye ni mlinzi na ana kazi ya kuwaongoza wasanii na kuwalinda wasanii kwenye shughuli, labda wakienda kwenye stage, kwenye mizunguko yao ya hapa na pale, au vipi bana? Na ukimzungumzia Mwarabu Fighter, wiki hii yote amekuwa ametrend yeye tu kutokana na picha ambayo amepiga na baba wa msanii maarufu na mfanyabiashara Rihanna, au vipi bana? Robyn Fenty namzungumzia yeah. So bana, picha ile ilikuwa imetrend sana. Kwa nini nasema bana da kama Mwarabu Fighter amepata shavu hivi la kumlinda baba wa Rihanna. So kupitia YouTube channel ya EastAfricaTV tumefanya mahojiano kwa njia ya simu na Mwarabu Fighter na amenyosha maelezo kuhusiana na hili tukio. Je, ilikuwa ni mchongo wa kibiashara au hiyo siku alipewa tu kazi ya kumlinda baba Rihanna wakati alipofika Tanzania? Na kikubwa kingine ambacho amekizungumzia bwana Mwarabu Fighter ni kuhusiana na issue ya kufanya kazi na Alikiba. Ikumbuke katika mchezo wa Samakiba Foundation Mwarabu Fighter alikuwa karibu zaidi na msanii Alikiba, watu wakaanza kujiuliza maswali. Ina maana sasa hivi huenda ikawa Mwarabu Fighter ndo bodyguard wa msanii Alikiba. Majibu yote anamalizana nayo sasa hivi hapa bwana Mwarabu Fighter kupitia YouTube channel ya EastAfricaTV. Mimi hapa naitwa Shineda himself kwenye Instagram, naenda kama Shineda Infos. Pia unaweza kutufuata kwenye page yetu ya Instagram @EastAfricaTV.
Mambo vipi?
Hai bana.
Acha kabisa bwana. Sasa tunakimbizana mwanangu na life. Kwa ulikuwa unasemaje ndugu yangu Cheneda? Wale si wageni kama wageni, kwa hiyo walikuja sehemu ambayo mimi nilikuwepo. Hamna jambo lolote, sema ndio hivyo tu. Cheneda.
Wewe ulikutana naye wapi Mwarabu Fighter?
Hapo Hayat.
Atiwije.
Ni mgeni yule. Alikuja yeye alikutana na nadhani na rafiki yake, lakini wa kike wa sehemu nilipokaa mimi, wakawa jinsi walivyoniona movement zangu wakajua kabisa mimi nachokifanya. Kwa hiyo wakasogea kwangu, wakawa wananiuliza baadhi ya maswali na nini, tukawa tu. Kwa hiyo kuna kitu ambacho tumekaa tukabadilishana, yani hivyo yeah. Yaani katika hivi vitu vinavyotokea tu ni mipango ya Mungu. Kwa hiyo hatuwezi jua huko mbeleni, ila sema tu tulikaa tukaongea vizuri na tukabadilishana contract, basi hivyo. Mimi siku nilikuwa na mteja wangu, nilitoka kumpokea airport. Alishuka na ndege ya saa 3:20 kwenda Nairobi. Kwa hiyo tulikuwa tumefika pale Hayat kwa majira kama saa 4 hivi nne kasoro. Kwa hiyo muda ambao tuliofika ilikuwa ni muda ambaye bado mambo ya breakfast na jamaa alivyoshuka tu, alifika Hayat pale, kufika reception akawa amebuki room, lakini akaniambia twende restaurant first. Tunapata breakfast ndo na wale wageni nao wapo, lakini jinsi walivyoona tulivyoingia na nini. Kwa hiyo baada ya kupata breakfast jamaa akarudi akasema ngoja nende room kwanza, akaniacha mimi restaurant, wale ndo akaja akanipata kwenye meza yangu, ndo akawa anaongea na mimi na jinsi walivyoniona movement zangu. Kwa hiyo ndo ikawa hivyo yani. Hapana, waliniona jinsi nilivyoingia pale, hawakunijua kama mimi ni Mwarabu Fighter, ila uingiaji tu akajua kabisa huyu anamgadi huyu. Kwa hiyo akajua mimi ni security, ndo akanifuata hapa ananiuliza.
Baba Rihanna alikuwa anasemaje kwa upande wake?
Ni watu wazuri tu na wanapenda vitu ambavyo tunavifanya vile. Kwa hiyo nadhani tuangalie tu jinsi ilivyokuwa huko mbeleni, lakini watu wazuri na walipenda sana kuniona vile ninavyofanya. Kama nibadilishie kijiko. Kijiko anakuwa mtoto mdogo.
Kwa hiyo wao akina Baba Rihanna walikuja kwa Tanzania kufanya issue gani labda?
Anaona ni kama utalii tu, ni watu ambao unajua kila leo wanakuja wageni wengi sana, na wanakuja wageni wengine maarufu, ila huwa hawaonekani. Labda tumekuwa bahati mbaya au bahati nzuri, kwa vile nilipiga naye picha mimi na kuposti vile, lakini wanakuja wageni wengi tu maarufu nchini hapa, na huwa hawajulikani kama wameingia au wametoka. Kwa hiyo hivyo, unajua nchi yetu hii tuna sehemu nyingi za kutalii bana, tuna mbuga, tuna nini, tuna vitu vingi sana.
Kweli
Kwa hiyo wageni wanakuwa wanaingia nchini ni wengi.
lakini okay, issue Mwarabu Fighter ni kupiga picha na baba wa Rihanna, mmoja kati ya wasanii wakubwa na wasanii maarufu duniani. Watu wamechukua ile pointi kwa uzito mkubwa sana. Sijui wewe unaitafsiri vipi hiyo?
Mimi naitafsiri kwa muonekano tu ambao naamini wa kawaida, kwa sababu yule ni mzee wa baba wa kijana ambaye ni mtoto wake ni maarufu nchini, lakini vile vile hatuwezi jua huko mbeleni, lakini watu wanatafsiri wanavyojua wao. Lakini mimi nimeona kama client wengine Kwa hiyo hatuwezi jua mbele ya safari.
Kwa hiyo tutegemee nini kuhusiana na hilo bwana Mwarabu Fighter unatuthibitishia hapa?
Hamna mategemeo yoyote zaidi ya kumwomba Mungu na kufanya kazi kwa bidii.
Kufanya naye kazi. Na ikitokea umefanya naye kazi bana, maana watu wameona
Litalotokea lolote ni mipango ya Mungu. Kwa hiyo ni kujituma kwako tu.
Okay. Walizungumza labda masuala ya mpango wa kulipana kwenye hiyo kazi.
Hamna chochote tulizozungumza zaidi ya picha uliyoiona.
Ah, Mwarabu natuficha bana.
Bana, poa basi ndugu yangu, mimi nadhani tu kama ni hilo nadhani umelipata.
Okay.
Ndio ndugu yangu.
Kingine cha kumalizia, watu walikuona pia uko karibu na Alikiba kwenye siku ya mechi ya Samakiba Foundation. Watu pia wakajiuliza pia kuhusiana na hilo. Sasa hivi labda yupo kwa upande wa Alikiba anafanya naye kazi.
Samakiba Foundation ni foundation kubwa na inafanya vitu ambavyo vizuri. Kwa hiyo nadhani mimi kuwepo katika ile Samakiba Foundation na kupiga picha na Kiba na nini ni vitu ambavyo na tunasupport watu wetu wanaofanya vitu vizuri hapa nchini. Alikiba anafanya vitu vizuri. Ile foundation yake ambayo alikuja nayo Samakiba ni foundation ambayo imekuja kwa ajili ya kusaidia. Kwa hiyo hata sisi wenyewe tunakuwa tunachokuwa nacho tuna support kwa namna moja ama nyingine. Maana mimi mwenyewe niliingia mpirani, nililipa kiingilio, nilikuwa na watu wangu zaidi ya 10 wote niliwalipia. Kwa hiyo ni moja ya kusupport. Kwa hiyo foundation kama zile zinatakiwa support na wale ni watu wetu. Kwa hiyo ni hivyo tu.
Sio kwamba ni ulikuwa labda hiyo siku ulipewa kazi ya kutembea na Alikiba na kumlinda.
Hapana, hapana.
Ikitokea nafasi kama hiyo Alikiba anataka kufanya kazi na wewe Mwarabu Fighter, kwako iko vipi?
Inategemea jinsi gani ya kufanya kazi na nini. Kwa hiyo sisi tupo kwa kazi sana. Na isitoshe unavyoona mimi asilimia kubwa sio nafanya fanya tu kazi labda na wasanii kama nilivyokuwa na Diamond zamani, hapana. Ila wasanii nafanya nao kazi kwa namna moja ama nyingine. Sasa hivi nakuwa na kundi kubwa la vijana, wasanii wanaponipigia simu tunafanya nao kazi. Wanafanya kazi vijana wengi sana, unaona kabisa wanafanya kazi na wasanii, asilimia kubwa nakuwa ni vijana wangu mimi. Kwa hiyo inakuwa iko hivyo. So kama zamani unione hivyo kwa kama Mr. Diamond. Mimi mwenyewe sasa hivi tayari nishakuwa tayari na watu ambao wananiamini na nina crew kubwa, tunafanya kazi kwa staili hiyo.
Na gharama za kumpata mtu kama Mwarabu Fighter afanya naye kazi zinategemea vigezo vya msanii gani au ni pesa zaidi?
Nadhani kwa muda mrefu hujaniona mimi kuwa na msanii yeyote. Mimi nafanya kazi na watu tofauti tofauti, lakini kwa sasa hujizana hujiona, maana ninapokuwa na msanii lazima ungeona picha za trend, niko na msanii na mlinda. Si mimi ni msanii yote. Ila wasanii wanafanya kazi na vijana ambao sometimes wanatoka katika himaya yangu. Kwa hiyo inakuwa iko hivyo. Inategemea, yani kwa sasa sijakaa vizuri, maana hapa nilipo nimejaribu tu kuongea na wewe kutokana na ile swala, lakini huku unaponipeleka sasa na kwa kama nitashindwa kukujibu vizuri kwa sababu siko sehemu nzuri sana. Siko.